Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, vile vile mwanadada Wema Isaac Sepetu, mwanamke pekee ambaye inadaiwa anapendwa na ile familia. Licha kuwa sasa hivi hapo kwenye mahusiano na mtoto wake maanake Diamond Platnumz, lakini bado familia kama familia inajua mchango na umuhimu wa Wema Sepetu kwenye ile familia. Ndio maana hata pia Mzee Abdul ambaye ni babake na Diamond Platnumz, japokuwa tayari alishapunguzwa na ikasemekana si baba mzazi na ikazipitishwa hivyo na tukaamini kwa sababu mama mzazi ndo anajua kila kitu. Mzee Abdul anasema kwamba Wema Sepetu ndo alikuwa mkwe ambaye alikuwa anaenda kumsalimia, anampelekea vizawadi, anafanya hiki na kile. Kwa hiyo unaona Wema Sepetu ni mtu ambaye ni mwanamke, tunaweza kusema kama ni wife material. Ni wale wanawake ambao wanajali ndugu, wanajali, wanathamini, yani wanajua kwamba mama atakuwa nimpelekee zawadi, baba atakuwa nimpelekee zawadi. Kwa hiyo alikuwa anapeleka zawadi pande zote mbili. Alikuwa anampelekea Mzee Abdul, anaenda kumsalimia baba. Yaani yeye ndio alikuwa anamshawishi mpaka Diamond wanakuwa wanaenda kumsalimia Mzee Abdul, wanapita kwa Mzee Abdul wanamsalimia, babu uko salama, uko fresh ni nini, sisi tunaelekea hivi, wanaondoka. Kwa hiyo Wema Sepetu alikuwa ni dada fulani ambaye alikuwa anawajali sana ile familia kwa sababu alikuwa anaamini kabisa Diamond Platnumz anaenda kuwa mume wangu, kwa hiyo akawa anajiweka karibu na wazazi wa Diamond. Sasa Mama Dangote bana, kutoka ukurasa wake wa Instagram hapa, sorry ni Uncle Shamte akaweza kupost akiwa na Mama Dangote, akiwa amevaa nguo, amevaa si hivi ni dila si ni nini, mimi sijuagi nguo za wanawake kwa kweli. Akawa anaelezea kwamba nguo nimeivaa kama mara 4, nilitoa zawadi siku yangu ya birthday na Wema Sepetu. Na sio mara ya kwanza Mama Dangote kusema kuna amepewa nguo na Wema Sepetu, zipo nyingi tofauti tofauti, lakini hiyo pia amesema kwamba alipewa na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kaweza kuposti video hiyo na maana yake ni kama vile kumbukumbu inabaki, yani siku zote anakuwa na appreciate kwamba yes nilipewa zawadi na Wema, vitu kama vile, kitu ambacho ni kizuri sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti hiyo Mama Dangote, alafu tuone wanasema nini hapa, maoni ya watu wakimsifia Wema Sepetu.
Hili wajua la zamani.
Ndio sasa wengine hawajui madera ya kuuzwa.
Wana limechoka, ndo rangi yake. Hii labda kuvaa hii leo labda mara ya 4 au 3. Toka siku
Kulivaa. Kweli?
Hakimu wetu alivaa sana, ndo rangi yake ili alinunulia siku zile za birthday yangu zile. Kama Sepetu. Alinunulia ile na blue lake.
Kuna blue mbona sikuliona?
Lipo kama lipo limechukuliwa, lipo lakini uone ile mitandao yake ni mshone Taraji Madira.
Wema unaendelea kutrendi. Ulimpa vitu vingi mke wangu. Mashallah. Haya, tunaendelea kusubiri matunda ya Nasibu.
Kama tutaka kuangalia huyu hapa akaja akasema kwamba ila Mama Dangote inaonekana ana shukrani sana na pia ni mtunzaji jamani, inshallah uko vizuri sana mama, mashallah, nimekuelewa sana. Wanasema kwamba akasema kwamba kabisa angekuwa mwingine angeshalitupa, kisa tu hakuna maelewano, kisa tu penzi liliingia dosari. Wanasema kwamba aha, mpaka nimetoa machozi yani nilivyokuwa napendaga mahusiano ya Wema pamoja na Diamond. I say, mpaka nimeumia. Nasema she is just a sweetheart. Although kila mtu ana mapungufu yake, but mimi naamini as long as Wema hajaolewa na Nasibu hajaoa, basi iko siku wataungana hata uzeeni huko inshallah. Kwamba as long as Wema hajaolewa na Mondi yuko single, huenda hata siku ipo siku atakuja kukutane. Wasema kwamba hata mbinguni hawa watakutana tu jamani. Wasema kwamba jamani kweli. Wasema kwamba anajiita Zari the big boss. Akasema kwamba hujasikia anamuoa Zuchu. Zuchu kamwendea Zanzibar, mambo ni moto huko. Wasema kwamba anko mwambie Mama Dangote amshawishi Chibu amuoe Wema, sisi tunawapenda sana. Huyu mwanamke pia anawajali mno. Wasema Wema na Wema na wema wake. Wasema kwa hiyo wewe ni chui sio? Wanasema kwamba Mama Dangote, I say mimi nimetamani sana, nimefurahi sana uliposema kwamba ulipewa na Wema Sepetu. Wanasema kwamba mnatuonyesha kidonda kilishapona. Mbona mnatukumbusha Wema Mondi jamani, wakati sisi tushasahau. Mama Dangote tuache, tushazoea, mlishatuacha. Watu wana machungu sana kwamba tushazoea, mshatuacha. Kwa nini mnatukumbusha machungu? Kwa nini mnatuumiza? Tushazoea, mtuache tu sisi.
Wasema kwamba mashallah, Wema tunakupenda sana, Wema yake wewe. Wasema Wema Sepetu, Wema Sepetu anajua kuishi na watu, hasauliki popote alipopita. Maana huwa anaacha jina na alama katika maisha ya watu ambao kuwa nao. Wema hatusaulika kwa Mama Dangote, anapendwa sana. Wasema kwamba this one don't skip. Wasema kwamba unaitwa Wema Sepetu, unaitwa huku na mkwe wako, njoo huku uone mama anakushukuru, njoo hapa uone anavyokushukuru Mama Dangote. Wasema kwamba Wema Sepetu unapendwa sana na hii familia. Wasema Uncle Shamte, sema unachotaka kusema, nafsi zitue mjomba wangu. Wasema mimi sauti yako tu mama, Mama Dangote naipenda hatari, huwa naisikilizaga kwa makini mama. Wasema Mungu akuweke Mama Dangote, unajua shukrani wewe mwanamke, unajua sana shukrani, unajua kushukuru. Wasema kwamba mimi naomba Wema na Nasibu waoane kwa kweli, huyu ndio mke wake, anakupenda sana mama mkwe. Wasema kwamba Wema atakuwa na adabu sana, sio kwa kupendwa hivi na Mama Dangote miaka mingi. Wanasema kwamba napenda unavyoongeaga Mama Dangote, mashallah, unaongea vizuri sana kistaarabu. Wasema kipenzi changu Wema, Mungu akupe neema na ukapate mtoto mwema, Mungu akutende. Wanasema kwamba Mama Dangote ni mfano wa kuigwa. Wanasema mashallah, looking so beautiful, I love this lady from Kenya. Wanasema kwamba uncle na bibi chake sema uncle na kibibi chake sema mwamba, unajua kuteleza sio kila. Anasema kwamba napendaga ongea yako Mama Dangote ya kipole sana. Wanasema kwamba hongera sana uncle, hayo ndio mapenzi, maana upo so proud na Mama Dangote. Mama Dangote unaongea vizuri shoga yangu. Wanasema kwamba uko vizuri sana mama, unajua kutunza, nimependa. Wanasema na nyie arudisheni fashionable kwa Wema. Wanasema Wema na wema wake siku zote utabaki. Mashallah, mama namkumbukaga sana Wema. Wanasema Wema na wema wake, penda sana kapo ya Wema na Chibu. Wanasema kwamba imebaki story tu maskini. Wanasema mashallah, Mwenyezi Mungu atamlipa wema wake. Mashallah, Wema Nasibu, rudi kwa Wema. Maana alikupenda sana na aliipenda familia yenu. Ona Mama Dangote anavyosema jamani, hadi machozi yananitoka jamani, hadi machozi yananitoka. Huyu anasema kwamba mbona mambo ni moto, mambo ni burudani kabisa. Wanasema kwamba mashallah, wanasema kwamba chifu, mambo ni hatari. Wanasema kwamba babake Nasibu anasubiri matunda lakini wapi. Wanasema kwamba she was loved, I still loved, she was loved and still loved to death. So kwamba alipendwa na bado anapendwa, alipendwa na bado anapendwa. Mambo ni moto sana. Hongera sana kwako Wema Sepetu kwa kuendelea kuonyesha kwamba wewe ulikuwa ni mtu gani kwenye ile familia. Licha kuwa umeshaachana karibu toka mwaka 2014 mpaka leo hii, almost miaka 8, lakini still mchango wako na thamani yako bado inaonekana kwenye ile familia. Big up sana. Huo ndo tunaweza kusema hayo ndo mapenzi ambayo yanatakiwa yawepo. Yaani mtu kumtoa moyoni inachukua miaka kadhaa kwa sababu uliwafanyia vitu vizuri zaidi, zaidi na zaidi. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka mtandao kwa, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili twende pamoja mwanafamilia wa 2gether.